Fungwa na mfuko namna hii kichwani, mbia tulie. Ni tamaduni, ukifikisha umri fulani lazima uchukuliwe kupelekwa mahali fulani kwa ajili ya mafundisho, lakini pia kwenda kutailiwa.
Our boy has...
Anasema kijana yetu kaondoka,
A man will return.
atarudi kama mwanaume. Mama alisema neno hayo. Basi baba alimtoa ni Mr. Moro. Yeye anajaribu kutoa lakini anazuiliwa. Na si yeye tu mmoja. Tabia vijana walika lake ni kwamba walichukuliwa wengi. Anasema natakiwa mwende huko. Baba alifika mahali ni mzee, inabidi wakabidhi vijana ambao wanahusika waliochaguliwa katika kabila lao, wasafirisha vijana hao. Anasema kimya. Wanapelekwa pahali ya kwenda kupewa mafunzo na baadaye wakirudi basi watakuwa ni wanaume wamepewa mafunzo mapambano, watatailiwa huko huko. Basi walichukuliwa wakiwa basi wamefunikwa mifuko vichwani, huku naye fisi unamuona live namna hii. Ni miaka hiyo mwaka 1700 na kitu hivi shughuli hizo zilikuwa zikifanyika. Atio bado na Afrika pia shughuli za kitumwa zikifanyika. Walichukuliwa na kuleta huku, hakutakiwi kuona. Ndio maana basi wamefunikwa mifuko hiyo vichwani, wanapitishwa katika msitu. Huku ni kama jeshini wanaenda kufanya baba. Ehe. Anafuata hapo nyuma, akikamatwa ni kama anaenda kuuzwa huko. Alafu wa African wenzao ndo wanafanya shughuli hizi. Mtaalam yuko hapa anakimbia, bado anamfuata hapo kwa nyuma. Alikimbia, akakimbia, mwamba anakimbia. Hapo nyuma anakuja vidume. Fika pahali. Zama sasa, huku amemzunguka, huku nako. Hapo nyuma ndio usiseme, yuko mwenyewe. Ingia kuja na mnyororo. Sasa inakuwaje? Chomoa daga hiyo. Shughulika nao. Kamata mkono. Pigwa cheni. Mwamba amin. Toka nyumbani ukaja kutana na mbaya. Mwamba amekamatwa. Basi watu jamaa ni kwamba alifurahi. Tabasamu tu namna hii. Inaitwa Lutz. Picha bomba hii hapa. Picha kisolia. Na mwamba niite SPDJ kama kawaida. Mwamba alikamatwa. Alihangaika sana, lakini kukata cheni ni ngumu. Japo alimshusha mtu mmoja. Kita na daga. Aliteseka sana mtaalamu. Kunta Kinte alijikuta basi akamatika. African zake ambao wana support wa